Mambo vipi? Mimi naitwa Captain Nyota, yule check ni Captain Nyota TV. Na kama kawa bana, sisi tuko hapa kuletea trending stories ambazo zina happen. As you know, jana bana imefanyika harusi ya Beka Ruga, TikToker moja maarufu sana kutokea ukanda wa Pwani na ni Udigoni kule. Sasa bana, kuna vitu ambavyo vimeendelea ku happen tokea ile harusi. As you know kwamba sio kila kitu kizuri kitasifiwa tu, lakini ujue kwamba kuna vitu vingine negative watu watajaribu kuzungumza. Tukiachana na hivyo kwa sana, kuna content creator pia Magwaya, influencer, vitu kama hivyo, alikuwa pale harusini na alicheza sana kusupport bibi harusi, but all in all ni kwamba pia mshikaji unajua kwamba ni mtu ambaye huwa anaposti matukio mbalimbali. Sasa jana pia kwenye mchakato huu mzima bana, kwamba alianza kuposti kusifia bibi harusi, wasanii waliokuwa, jinsi event ilivyojaa harusi ile I mean, lakini pia akawa sasa amefikia point ana posti mabibi harusi za watu, harusi recently ambazo zimefanyika. Kuna harusi ya Presenter Kai ilifanyika, so akawa anaposti bibi yake Diana Yego, sio bana? Yes, akaposti pia na bibi yake Beka Ruga ambaye ni Kibz Moha, vitu kama hivyo. Ikafikia time pia na anafanyia comparison kwenye kuwa post vitu kama hivyo. Sasa comments nyingi sana, kuna wale ambao wanasema kwamba bana ni so poa kuwalinganisha. Sasa kufanya fanya hivyo bana, Presenter Kai bana ameshindwa kuvumilia, yani ameshindwa kukaa kimya kuhusiana na kile ambacho Magwaya anaposti. Inaonekana Presenter Kai hajapenda vile ambavyo jamaa anaposti bibi za watu. So alichomjibu Magwaya ni kwamba amemwambia bana, pia wewe bana inabidi sasa uposti bibi yako, kwani hujivunii na mke wako? So inaonekana kambe like Presenter Kai hajapendezwa, that's why ameshindwa kuvumilia, akaamua kwamba wacha mimi ni speak out to this guy kwa sababu sasa anavuka mipaka, vitu kama hivyo. So swali linakuja kwa mtazamaji na msikilizaji, like do you think kwamba it's right for Magwaya ndani kuposti bibi za hawa ambao wamefanya maharusi hivi karibuni? Anazungumzia Kibz Moha, Diana Yego, vitu kama hivyo, lakini pia wale wengine pale, kwa sababu sasa hivi ni mchakato mzima watu wanajadili mtandaoni pale, hisia ni mseto sana kuhusiana na kile ambacho Magwaya anafanya. Nitupie maoni yako kupitia sema comments. Hii ni Captain Nyota TV, niambie. Lakini pia kama umepata nafasi ya kucheki baadhi ya videos za harusi ambayo imepita ya jana ya Beka Ruga na Kibz Moha, wewe una maoni gani? Unaipokeaje? Unaikubali kwa asilimia ngapi? Vitu kama hivyo. And pia maoni na ushauri chini ya comment section. Mimi ni Captain Nyota, behind the cameras ni Tizo Media, Tizo Leo, Tizo the presenter, Mbeya namba Rimoko 254. Oh yeah, bye.
Right, hii ni Captain Nyota TV. Taa zimezima, zimewaka Digo. Kwa hivyo tunawaambia hii ndo harusi ya mwisho tuifanya kijijini. Harusi zote za Kidigo tulikuwa tunafanya stadium. Mbavu.
Kylo the Beat Killer.
Angalia. Beka. Amua simama kwanza toa kitu.
Nimesema Beka atarudi. Kaa chini. Kaa chini, chini, chini. Kaa chini, Beka amesema tarehe sana anaua. Sakala basi uwe, kusakala nani Beka karora. Sakala basi. Wewe kaa chini. Na wewe tunataka kusakala tia ngosho sakala basi nani we. Na shida yenu. Sakala basi na simu mbovu. Hebu sakala wote. Tuombe mkae chini tafadhali. Bwana harusi picha zake zitoke vizuri tafadhali. Tuombe mkae chini, tukae chini, alafu mama Tumu aendelee. Sawa sawa, ukiambiwa toka toka. Tuache bwana harusi aingie vizuri, tukae chini tafadhali. Tukae chini. Tumu.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.